Salvation Army Church. And then today we are here courtesy of our brother Sos Peter. I don't know why it is Sos Peter, it's supposed to be Peter. Sos Peter and Eva together with Lynn. So tulikaa pamoja tukasikizana, tukasema tukuje tushiriki nanyi hapa siku ya leo. Kwa hivyo sisi ni CBO na huwa tunafanya so many things. Kitu ya kwanza, every year in Valentine, during Valentine's Day, we go donate blood kwa wale ambao wanahitaji damu. Kuna patients wa sickle cells na kuna wale ambao wako kwa deathbed wanakufa lakini wanataka damu. So we give out free of charge. We always partner with the Bungoma Hospital, County Hospital. And then we also visit prisons. Tulivisit prison tukapata mama huko wako na watoto wadogo wamekaa kwa prison ndani, and we said kama wewe kweli umekaa hapa na watoto wako una enjoy, shukuru Mungu sana. Huko nje people are suffering. So we went there, we donated a lot of stuff. Bishop, these members are self-sufficient. They do not depend on anybody to fund them. Na we don't have a person who gives us money. We don't have a politician who is in charge of this group. We don't have a religious leader who is in charge of this group. We don't have a business person in charge of this group. Sisi wenyewe tu tulipenda Arsenal kama timu, na ukitembea huko nje unaona watu wamevaa hii sana wengi, lakini wachache hawa ni watu wa kuserve Mungu through the community. Hawa ndio waliitwa sasa, wale wanaitwa wateule. Bwana, I think I stand to be corrected. Biblia inasema mahali watu wengi huwa wanaitwa, alafu wachache ndio wanaambiwa sasa nini, simameni hapa. Si hivyo? Yeah, so these are the wateule, wale wa timu kubwa, watu ya nguvu. I love these guys and I respect them so much. So apart from that, Bishop, we also visit children home. Tumeenda kwa Bishop Ogada mara kadhaa, tukatembelea watoto wake, tukawapea malazi, vitabu, everything. Pia huwa tunatembelea wasichana wa shule ambao wame puberty kuendelea, those who have what we call menstruation, monthly periods, tunawapea sanitary pads free of charge. Huwa tunatembelea mashule, tunakuja pamoja, tunachanga kitu, tunachukua member wetu mmoja na tununulia, tunaweka kwa magari zetu, then we go visit those kids in school, girls, na tunawapatia, tunawaambia usikose kwenda shuleni kwa sababu hauna sanitary pads, chukua hii na utumie. We also give the ones we call reusable pads, zile zenye wakitumia wanaweka tu kwa maji ya Omo bila kusugua, unatoa hivi na unaanika, then you use it another day. That is what we do. And we have so many things we also do apart from that. So today, kabla sijaendelea, ningependa tu kuomba timu yangu.